Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Katika hikma zake Sheikh Sha'rawi kuhusu maisha ya dunia haya anasema alhayatu dunya mahma talat fahiya qasira wa mahma a'tat fahuwa qalil. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, alhayatu dunya mahma talat fahiya qasira wa mahma a'tat fahuwa qalil. Na maana maneno haya, alhayatu dunya, maisha ya duniani, maisha haya mahma talat, hata yakiwa marefu vipi, fahiya qasira, basi ni mafupi maisha yake. Wa mahma a'tat, na kadri itakavyokupa dunia hii, fahuwa qalil, ni kidogo sana. Do watu wa hikma wamesema, amlik min ad-dunya ma shi't lakinaka satakhruju minha kama jit, miliki katika mambo ya dunia utakavyo kumiliki miliki, lakinaka satakhruj, lakini ujue kwamba utaondoka hapa duniani, minha, kutoka dunia, kama jit, kama ulivyokuja. Kwa hiyo maisha ya dunia Qurani imeeleza sehemu nyingi. Qul mata'u dunya qalil, sema starehe za dunia ni kidogo. Imesema Qurani, wa inna dara al-akhirata lahiya al-hayawan, na hakika maisha ya akhera hayo ndio maisha hasa, sio ya dunia. Na ndio kwa maana pia Qurani inatuambia bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, meifadhilisha sana maisha ya dunia na ilhali maisha ya akhera ni bora zaidi na yenye kudumu zaidi. Ndio kwa maana pia Qur'an inatuambia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia si chochote isipokuwa starehe za uongo, za kudanganya, za udanganyifu. Hata alipotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Imran kwamba watu wamefanywa wapende mambo sita: zuyina linasi hubu shahawat, mapenzi ya matamanio, minan nisaa, wanawake, walbanin, watoto, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, na mirundi kwa mirundi ya dhahabu na fedha, walkhayli almusawwama, na mafarasi waliokuwa wazuri kabisa, waliokuwa trained vizuri, walan'ami walharth, na pia wamefanywa wapende wanyama huwa na mazao, mashamba mazuri mazuri na wanyama wa kufuga wengi wazuri. Lakini je, Mwenyezi Mungu haya amesema kitu gani? Amesema kwamba haya mapenzi yenyewe ni vitu ambavyo vidogo sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote tuisome aya, dhalika matau alhayati dunya, haya matamu yote haya ni mambo ya duniani tu, starehe za dunia tu. Dhalika matau alhayati dunya, hizo ni starehe za maisha ya dunia. Wallahu indahu husnul maab, marejeo mazuri hasa kwake yeye. Ndio akasema katika aya 15 Al-Imran, qul aunabbiukum bi khairin min dhalikum, nikwambia alikuwa bora kuliko haya, lilladhina taqaw, kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu, inda rabbihim, kwao jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanu min Allah wallahu basirun bil ibad. Hayo yote watapata wenye kumcha Mwenyezi Mungu, watapata mabustani mazuri mazuri inayopita mito, wakae milele na wake waliotakasika na radhi za Mwenyezi Mungu juu yao. Haya Mwenyezi Mungu yote anayaona. Basi semeni rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Maisha ya dunia maisha madogo sana, na lakini ina udanganyo mkubwa sana. Saidina Ali karamallahu wajha anasema, anaiambia dunia kwa jinsi alivyoona dunia ilivyokuwa haina maana, ya dunia ghurri ghairi, ewe dunia mtie wazimu mwingine sio mie. Faqad talaqtuki thalathan la raj'ata fiha, nimeshakupa talaka tatu, hamna tena kurudiana, kwa sababu wewe ukikuendekeza wewe dunia ambayo unaisha, ambayo tunatakiwa tuwe duniani. Ya Adam, ya ibni Adam, kun fi dunya gharib, uwe kama mgeni tumepita njia, kaabiri sabili, kama mpita njia akapumzika pale kisha kenda zake. Kwa hivyo usikae ukadanganyika na matamanio na mavutio ya dunia. Mtume SAW salam amesema kwamba yatba'u almayit thalatha fayarji'u ithnan, yanamfuata maiti watatu, yanarudi wawili, yanabakia mmoja, yabqa wahid. Anafuata ahli yake na mali yake na amali zake, zote zinarudi, zinabakia amali zake. Kwa hivyo zichunge amali. Alnafsu tabki ala dunya waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, nafsi inalilia dunia na ilhali inajua uzuri kwamba upate salama kutokana na dunia hii, kuyawacha yaliokuwa katika dunia hii. Assalama fiha tarku ma fiha, kuyawacha. Na anajua kwamba la daru lilmar'i ba'da almaut yaskunuha, hakuna nyumba yoyote mtu anaweza kukaa isipokuwa baada ya kufa kwake, illa allati kana qabla almauti yabniha, ila ile nyumba alikuwa akijenga kabla kufa kwake kwa amali zake. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, akijenga kwa mambo ya kheri basi maisha yake atapata mazuri huko peponi. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, na akijenga nyumba ya maisha yake duniani kwa shari, basi atavunjika moyo huyo mjengaji. La tarkananna ila dunya ma fiha, usikae ukaizuia kwa nguvu, ukainihi ukaikalia dunia na kuining'inia. Falmautu la shaka yufnina wa yufniha, unajua kama mauti itatuondoa sisi na itaiondoa dunia. Kwa hivyo hata nani aliingia Dharar As-Sadai kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, akamwambia ya Dharar, hebu nitajie sifa za Saidina Ali. Akamwambia afini ya Amirul Mu'minin, niepushe na swala lako ile kubwa. Akaambia la tasifanna, utanitajia wasfa wake, uzuri wake. Akaambia la budda min wasfi, kwa ndo lazima niseme. Fakana wallahi, anasema alikuwa baid almada, alikuwa anaona mbali, shadidul quwa, alikuwa na nguvu nyingi sana. Yaqulu faslan wa yahkum adlan, akisema anasema ndo mkato tu, na akihukumu na hukumu kwa uadilifu. Yatafajaru ilmu min jawanibi, ilmu inatoka tu inafurika kutoka kwake. Watantiku alhikma min nawahihi, na sehemu zote zake inataja hikma tu, kila kitu, si mikono, si uso, si kila kitu. Basi unajua alikuwa vipi? Anasema Dharar yastawhishu min ad-dunya wa zahratiha, alikuwa anaiogopa dunia na mapambo yake. Wayastanisu billayl wa wahshatihi, na huku anapata utulivu na anaona raha unapoingia usiku na kutisha kwake usiku ule, lakini anapata kuwa karibu na Mola wake na kufanya ibada. Naam, hivi ndio alikuwa ghazir al-ibra, alikuwa tawil fikra, anafikiri sana, anachukua ibra, mafunzo katika mambo chungu zima, na mengi na mengi alisema kumsifia Saidina Ali. Na hivi ndivyo anatakiwa duniani awe duniani mtu asishughulikie dunia mpaka dunia ile ikawa ndio sababu ya kumpeleka motoni. Wabihadha naktafi. Sheikh Sha'rawi anaposema kadri itakavyokuwa ukubwa wa umri wa mtu katika dunia hii, ikawa miaka 100, 120, 90, umri wote huu, mahama talat fahiya qasira, maisha haya mafupi, kitachokupa mwisho takiacha. Wa mahma atat, kidogo sana ukilinganisha na maisha akhira, fahuwa qalil. Naam.